Wabunge zaidi ya 22 kutoka nchi 14 za Afrika wamekutana nchini kwa lengo la kujadili masuala ya usalama hasa katika kipindi hiki cha UVIKO 19. Akizungumzia ujio huo, Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Balozi Dr. Pindi Chana ameeleza kuwa mkutano huo ni matokeo chanya ya kuvitangaza vyema vivutio vya utalii.
Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Ametuonyesha dira, ametuonyesha vision ni namna gani tunaweza kwenda kuvutia utalii. Kumbuka kwamba utalii wa Tanzania unachangia takriban 17% ya pato la taifa. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ambao umeleta wabunge takriban 22 hapa Dar es Salaam, pia tumewaalika watembelee katika vivutio vyetu mbalimbali. Utalii unasaidia jamii mbalimbali, wananchi mbalimbali kuelewa mila na desturi, kufurahia na kurelax katika jamii. Unapoelewa mila, desturi za jamii mbalimbali katika maisha, inasaidia sana masuala ya amani. Tunapozungumzia ulinzi na amani, tunapozungumzia masuala ya peace and security, utalii ni moja ya kitendea kazi. Unapotembelea nchi mbalimbali, unaona mila za watu mbalimbali. Pia kunakuwa na swala la kuelewana, swala la kufurahiana katika jamii hii inafurahia jamii hii, kabila hii inafurahia kabila hii, dini hii unafurahia dini hii. Kwa hiyo swala la mkutano huu wa leo ni moja ya mikakati ambayo inaendelea katika kuleta watalii.
Waziri Chana pia amezitaka taasisi za umma na za binafsi zinazoshughulika na utalii kuboresha huduma katika sekta hiyo.
Tunawashukuru sana na kuendelea kuwaomba watu wa maeneo ya airport, upokeaji wageni uende vizuri. Kwa hiyo Royal Tour sio tu masuala ya utalii, ndani yake kuna vitu vingi. Hawa wageni wanaokuja wanahitaji mawasiliano. Zile kampuni za mawasiliano, iwe ni Voda, iwe ni Tigo, iwe ni Airtel na zingine zote zilizopo duniani, wanahitaji kuwasiliana, kununua vocha, kununua bando. Kwa hiyo na wao wanatengeneza uchumi. Wale wenye kupika vyakula wanatengeneza uchumi, wale wenye usafiri wanachukua usafiri kutoka airport kwenda katika maeneo wanayotaka kwenda. Kwa hiyo Royal Tour, ndugu zangu, ni eneo mojawapo, ni kitendea kazi ambacho kimetupa dira. Sasa ni wakati kila taasisi ijipange, kila kampuni ijipange, tuone ni namna gani tunazidisha hii mikakati ya Royal Tour ili tuweze kupata watalii wengi na tupate watalii ifikapo 2025 angalau tu tumefikia milioni 5 kama tulivyoeleza katika ilani yetu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.